Bwana tayari wananchi klabu ya Yanga leo imempasua mtu hapa goli za kutosha, ushindi wa goli 5, lakini pia Agostino Okrah Magic ameonekana hapa. Nataka mwalimu tuambie tathmini yako kile ulichokiona kwenye ushindi wa goli 5, alafu ukimaliza kujibu kwa ufasaha unganisha ujio wa chuma Okrah ambaye inasemekana bwana ni mtovu wa nidhamu.
Kwanza kwa kipekee lazima niwashukuru watu wa Zanzibar, na kwa kipekee nimefika hapa Zanzibar. Inawezekana isike kama umesahau, kama zamani umesoma sana literature, kuna kitabu, yes, kuna kitabu cha mwandishi nguli sana wa literature anaitwa Chinua Achebe.
English in literature. Yes.
Yes, aliandika Things Fall Apart. Mashabiki wa Simba wanasema kusambaratika, lakini kwa Kiswahili fasaha yamkini si shwari. Yamkini si shwari.
Si shwari.
Leo umeona hapa katika uwanja wa Amani, naitwa New Amaan Stadium, si ndio? Ndugu zetu Jamhuri wamepigwa chuma 5. Hii maana yake ni thibitisho tosha kwa wale ambao wapigwa chuma 5-5. Leo maana yake ni kithibitisho tosha. Kwa maana yake tumekuja kumbushia tarehe 5 Novemba mwaka 2023. Simba alipigwa chuma 5, Jamhuri alipigwa chuma 5. Kwa Simba na Jamhuri baba mmoja mama mmoja. Kwa leo tumeonyesha ukubwa wetu. Na ni mashindano makubwa, timu kubwa kama Yanga ikija ikifika katika ardhi ya sehemu yoyote utaijua tu. Kuna klabu bingwa umeona. National waliomba mpira uishe. Katika ligi kuu umeona watu wamepigwa chuma 5. Katika Mapinduzi tumemletea Dr. Mwinyi, tumempa sababu kwa nini ajenge uwanja wa Amani katika ardhi za Zanzibar. Tulisema wao wajiita Jamhuri lakini sisi ni wananchi. Unatakiwa ufahamu huu uwanja wa Amani, kodi zilizotengenezwa ni kodi za wananchi. Kwa wananchi hao ni Yanga. Kwa kifupi uwanja wa Amani ni uwanja wa Yanga. Yaani Dr. Mwinyi ameamua kutupa kiwanja chake. Kule ardhi za Tanzania bara, ndugu yetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ametupa uwanja Benjamin Mkapa. Na pale Bakhresa watano, ndugu yetu rafiki yetu Bakhresa naye ametupa uwanja. Kwa sisi kila sehemu tukienda tunapenda tunapewa uwanja, na huo uwanja tunaonesha ukubwa wetu, na huo ndio ukubwa. Sasa hizi ni salamu za mwaka mpya. Inawezekana ikifika salamu za mwaka mpya ni kubwa namna hii. Inawezekana watu wa Zanzibar wameenjoy, lakini naamini watu wa bara wameenjoy zaidi kwa sababu timu yao ambayo wanaipenda wameiona. Na bahati nzuri leo hayupo Pacome Zouzoua, hayupo Aziz Ki, hayupo Djigui Diarra, hayupo Jobu, hayupo Baka. Mtu amepigwa kono la nyani. Sasa kikombe hiki amekunywa Jamhuri, yoyote ambaye ataenda mbele, yoyote ambaye atakuja mbele, ni lazima atakunywa kikombe hiki. Ndio dozi ambao tumeamua kuandaa mwaka huu na mwaka unaokuja. 5G, mtandao umesoma wa 5G katika ardhi ya Zanzibar, Dr. Mwinyi. Mwinyi na leo amefurahi, rais wangu wa Zanzibar amefurahi na mtandao wa 5G leo ndio ameona tumezimisha rasmi 5G. Sasa Isike, umezungumza mtu fundi kwa sasa.
Tambulisho.
Yaani ukimwacha Messi mwenye mguu wa kushoto bora duniani kwa sasa ni Okrah Magic. Yaani ana kila kitu. Sikiliza. Yaani Okrah ndo winga pase, winga 11 ambaye amezaliwa. Anaenda kucheza shimo la juu namba 10 na namba 11. Lakini Ghana wanaenda AFCON. Wana kila sababu ya kujuta kwa nini wamemwacha Okrah Magician. Kwa sababu ndo mchezaji ambaye ndani ya miezi 5 katika ardhi ya Ghana amechukua mara 3 mfululizo mchezaji bora. Huyu amekuja katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa kuna watu bahati mbaya inawezekana ni tabia zao za kuzaliwa nazo au wamelisi, wanapenda sana mtu yoyote akiwa mzuri wanampa jina baya. Yoyote. Jonas Mkude Nungunungu kama nakumbuka amewasaidia zaidi ya miaka 9-10 iliyopita, ndio jiko la chini la Simba. Lakini Jonas Mkude alifika hatua wakamchukua Afande Kova wakasema mpeke Muhimbili. Uongo kweli? Hata Okrah kwa msaada ambao amesaidia mwaka jana msimu uliopita, kwa sababu mwaka jana walistahili kabisa kupotea kuwa nafasi ya 5 ya 7, lakini Okrah wasaidia shika nafasi ya pili, ndio huyo Okrah wanamtukana. Ndio maana akasema hivi, Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, alisema akili za kuambiwa changana za kwako. Yaani nyinyi waandishi mnapoambiwa changanya na za kwenu. Bahati mbaya ndugu zetu madunduka wakiambiwa hawachanganyi na za kwao. Ndio maana leo wanapata kitu kama hicho. Mimi nakwambia kwa sasa si tunaenda ligi kuu Tanzania bara, mashindano bado yanaendelea na kabingwa yanaendelea. Nakwambia mwisho wa msimu huu mchezaji bora atakuwa Okrah Magician.
Ligi Kuu Tanzania Bara.
Hakuna winga kwa sasa barani Afrika na duniani sasa hivi. Kwa sababu Messi ameshazeeka na Messi amesha namba 10. Hakuna winga kwa sasa kama Okrah Magician.
Ndio winga bora kwa sasa. Na sisi tunathibitisha sababu winga bora anakuja katika timu ambayo nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika, timu ambayo imechukua ubingwa na inaongoza ligi kuu Tanzania bara, timu ambayo katika mashindano ya klabu bingwa ndio tegemeo la nchi na tegemeo la Afrika Mashariki. Anakuja katika timu ambayo imekamilika. Yaani una Clement Mzize, una Aziz Ki, una Pacome, una Max Nzengeli. Hapo kuwinga Magician Okra. Nikimwacha msimu raundi ya pili, nikimwacha yule Simba nikishindwa kumpiga goli 7 goli 10 raundi ya pili. Yanga hivyo kamilika, Yanga hii. Oya famasiana Yanga Afrika nini? Kamuuze National.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba wanaozungumza watu kwamba Okra ni msumbufu kwenye nidhamu, Okra ni type ya Bernard Morrison, hatotulia.
Aliomba mpira uishe.
Nataka uthibitishe wewe Okra hatakuwa huyo.
Okra jui ba. Okra maisha yake ni kanisani kama pandi, muda wote kanisani. Okra juu sigara, Okra juu vitu vingine vyovyote. Hakuna mtu ambaye tunasema mcha Mungu kama Okra Magician. Lakini bahati mbaya watu wampa jina baya. Kama waamini, usisema Mkude ana tabia mbovu. Mkude acheze Yanga. Ushasikia amefungiwa? Hapana. Kule kwa sababu wachezaji walipwi mshahara, hawana posho, lazima mchezaji awe msumbufu. Chama Yesu anaonekana msumbufu au Chama sio msumbufu. Kwa sababu gani wanataka kumlipa mshahara? Leo pia anaonekana msumbufu kwa sababu gani wanataka kumlipa posho zake na kadhalika. Kule kwao wachezaji wanapa majina mabaya kwa sababu hawana fedha. Hapa amekuja kwa tajiri wa mpira duniani. Sasa hivi sio barani Afrika, duniani. Garibu. Ana mila yake. Okra ende wapi? Kazi yake toka mazoezini kanisani. Yeye na Biblia na Rozari mwanzo mwisho.
Yanga iko nafasi ya tatu barani Afrika eh?
Yanga ni nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Na mimi nitegemea leo Kisugu wao hapa, mimi tu hapa. Tuambie, sio wametoka mimi nimesema. Wenye mpira wao wamesema FIFA na CAF Yanga ni nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Wamezungumza. Yanga imegombania tuzo katika timu tano bora barani Afrika mwaka huu. Yanga imegombania tuzo. Haujajua wewe?
Simba nafasi ya saba
Simba hajawahi kuwa nafasi ya saba na sikiliza, Isike.
katika timu ambazo zinawania kucheza club
Hii imekwambia hivi.
Si hizo orodha zinatoka
Isike. Katika waandishi ambao nawaheshimu duniani ni wewe Isike.
Sana. Usinivunjie basi heshima, iache hivyo hivyo.
Si ndio? Yaani wewe heshima yako unatakiwa uilinde kwa gharama kubwa mno.
Sawa.
Si ndio? Yaani wewe sio waandishi wale zile takataka ndio mzee.
Ndio mzee
Wewe umeenda shule.
Rebecca
Umeelewa? Mungu amemuumba tofauti kati ya binadamu na viumbe vingine ni akili.
Hedi.
Si ndio?
Ndio.
Tumia akili yako ya kawaida.
Sawa.
FIFA wamesema, FIFA wametoa. Si ndio? Wamesema pointi 45. Nimesema mchambuzi yoyote katika nchi yoyote unamwamini wewe hathibitishe pointi 45 imepatikana mwaka fulani, pointi hizi, pointi hizi, pointi hizi.
Athibitishe.
Mimi nasema Simba na pointi 35 kwa sababu CAF wametoa wana 35, wako nafasi ya 9 barani Afrika. Yeyote anabisha. Nimwambia 2018 Simba mashindano ya kabingwa 18 18 19 Simba alipata pointi 3 mashindano ya kabingwa msimu wa 18 19. 19 20 Simba toa Lisongo alipata pointi 0. 20 na 21 Simba alienda atenga pointi 9 mashindano ya kabingwa barani Afrika. 22 23 Simba atengeneza pointi 8. 23 msimu ambao maisha Yanga za finali Simba atengeneza pointi 15. Ukijumlisha 3 jumlisha 9 ni 12 mdogo wangu, si ndio?
Rebecca.
Jumlisha 8
12 20
20. Na msimu uliopita, msimu huu ambao 15 pata ngapi?
35.
Niambie mwandishi yote atathibitisha. Simba pointi 45 kwa sababu sikiliza, mimi nasema natengeneza logic. Yoyote ambaye atasema pointi 45 tuambie. FIFA amesema labda msimu huu amechukua pointi hizi, pointi hizi, pointi. Ndio maana nikasema ile ni rubbish, ni takataka.
Kwa hiyo FIFA wametoa taarifa.
So FIFA ndio maana nikasema mwezi wa 11 mashindano ya African Football League.
CAF Rebecca.
Nilikuja nisema Simba anaandaa mashindano ya African Football League wako nafasi ya 9. Nafasi ya 8 kwa sababu ya Algeria. Wako nafasi ya 8, si ndio? Nikasema hapo 35 wako nafasi ya 9. Wanaendaje African Football League? Nyie mkasema hey, CAF amesema mambo ya kanda. So nyie yaani mwezi wa 11 au mwezi wa 12 pointi zimebadilika, mashindano ya CAF yamesha. Yaani CAF wako hivi mdogo wangu. Baada ya mashindano kuisha ndio wanatoa pointi. Mashindano kabla hajaisha atoe pointi. Umeelewa? CAF hawajatoa msimamo wa pointi za Simba. Simba pointi zao ni 35. Ndio maana nikasema mimi sio mjinga.
Kabisa.
Nimesema yoyote unamwamini, mchambuzi yoyote, mwandishi yoyote katika nchi hii, naweka milioni 1 atuambie pointi 45 amepata wapi? Hawa wanadanganyana.
Kwa hiyo pale
CAF walivyotoa, FIFA walivyotoa pointi za Yanga akasema ukichukua mashindano ya ligi kuu, mashindano ya Azam Federation, mashindano ya Ngao Jamii, mashindano ya shirikisho, waweka na pointi.
Wakajumlisha pointi zote, Yanga ikafikisha pointi 145. So mimi wakaweka na kila mechi tukaona sisi tumeshinda mechi nyingi kuliko timu zingine zozote. So mimi wenye mpira wameweka hizo statistiki. Kwa ukibishana mimi nakwambia tunarejea pale. Hapo pointi ngapi amesema pointi ngapi? Lakini hii ni rubbish.
Kumbe Simba hizi kwenda kombe la dunia vilabu
So waweza kwenda kombe la dunia vilabu. Alafu jambo la pili, hauwezi kujua. Wametangaza point ya timu ya kwanza ambao ni Wydad msimu uliopita ambao alicheza mashindano akabingwa, amekuwa bingwa msimu huu ambao maisha National, watatu akamweka nani Mamelodi point 80, si ndio?
Mamelodi Sundowns.
Alafu akafuata Experience akafuata Wange, si ndio? Simba point 35, si ndio?
Ndio.
Ametengeneza ndani ya miaka 5 ya corona. It means kuwa kwa kila mwaka kwa tengeneza point 7. Ili afikishe point tu za Mamelodi itamchukua miaka 7 tena. Kwa sababu kama kila msimu anatengeneza point 7, si anapata 35. 5 mara 7 anapata ngapi? Ili afikishe point 80 ni miaka mingapi? So mitano 7, kwa sababu mitano 35 na kwa 70.
Ndio 7.
7, si ndio? Ndio ataenda mashindano. Hizo timu zingine zisimame zisicheze.
Simame.
Yaani Yanga mwaka huu asicheze finali kama msimu uliopita akabingwa.
Kumbe nenda klabu bingwa ni Yanga bwana.
Peke.